Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mimi siokoke mimi jini. Mimi mtu bwana. Mimi nilijielewa nikakuwa nimechemka nikaokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na rafiki yangu sasa hivi anachunga kanisa huko Kisarawe. Nadhani anawasiliaga watu. Sema huyu jamaa katibu mkuu wetu. Huyu mwehu kweli kweli mimi alimtia sana. Hapana, ilikuwa ni wakati wa Mungu. Vitu vya maana huwa vinazaliwa kwenye maombi mengi. Vitu vya thamani huwa vinatoka kwenye maombi mengi. Vitu vyenye nguvu vinatoka kwenye maombi mengi. Vitu vitakavyofanya makubwa vinatoka kwenye maombi mengi. Unataka vitu vya maana vizae kwenye maombi mengi. Unataka vitu vya thamani vitoe kwenye maombi mengi. Unataka vitu vitakavyokuwa havitikisiki vizae kutoka kwenye maombi ya masafa marefu. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 8. Maombi ndio yanaweza kukufanya upite salama nyakati za jangwa lako la mapito. Hiyo nimeshaisema, iandike tu kwa ajili ya rekodi. Namba 9, maombi ndio yanaweza kukufanya uvuke somo la kusimama peke yako na Mungu bila kulaumu watu uliodhani ndio msaada. Hiyo nayo ni shule nyingine. Maombi ndio yanaweza kukufanya uvuke somo la kusimama peke yako na Mungu bila kulaumu watu uliodhani ndio msaada. Ndio somo. Kama uamini muulize yule mama. Mama nyumbani mumewe alimwambia, sikiliza, hii mambo yako achana nayo. Mimi ni bora kuliko watoto 10. Akasema nyumbani sina msaada, nyumbani hawanielewi. Mama akahamia wapi? Hekaluni. Amefika kwa kuhani, kuhani anasema hivi, mimi washirika wangu sipendi walevi. Mambo ya kuja hapa fasta fasta asubuhi umelewa sitaki. Kwa hiyo nyumbani hakuna msaada, hekaluni hakuna. Amebaki na nani? Na Mungu. Alimimina moyo wake mbele za Mungu. Likazaliwa li Samueli. Likatoka lini? Li Samueli. Kamuulize mwanamke mwenzie, watoto wake wanaitwa nani? Kama wewe ni mwanatheolojia niambie majina yao. Kwani yanajulikana? Walikuwa watoto wangapi? 10. Yule mama alizaa watoto wawili. Mmoja. Lakini jina lake sisi wote wasomaji wa Agano la Kale na Agano Jipya tunamjua. Jitu lililotoka kwenye nini? Jitu lililotoka kwenye nini? Vitu vya maana vinatoka wapi? Vitu vya kudumu vinatoka wapi? Vitu vya thamani vinatoka wapi? Unataka kitu cha maana, kaanzia kwenye magoti. Ondoka hapa. Vitu vya muda vinatoka hapa. Vitu vya kudumu vinatoka hapa na vinatoka kwenye magoti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ibada niko namba ngapi? Namba 10. Maombi ndiyo yanaweza kukufanya upate ufunuo wa kupata hazina za sirini za kimungu. Maombi. Mungu ameahidi atakupa hazina za sirini. But these things are not automatic. Hivi vitu sio automatic. Sio automatic. Lakini kwenye magoti, jenga kanisa la ukubwa wote unaotaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanatuita Freemason TAG. Yaani madude yanayotengenezwa bilioni 3.5 inakwenda Mtama. Bilioni 3.5 inakwenda Western Bible College. Bilioni 8 plus sijui ngapi zinakwenda Kibaha. Bilioni sijui ngapi zinakwenda. Ukiuliza mnapata wapi? Tunapata kwa Yesu. Kwani zinatoka wapi? Hatufanyi madawa ya kulevya, hatudhulumu, hatukabi, hatufanyi chochote. Wakati wa kumtazama Mungu awezaye kufadhili kanisa lake umefika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa hazina za sirini. Utabarikiwa mpaka utasema po. Yaani Mungu atakufadhili mpaka utashangaa. Lakini lazima umtegemee. Maana shida ya kanisa la sasa haliwezi kumtegemea Mungu. Haliwezi kumsubiri Mungu. Haliwezi kumtazama Mungu. Yaani kuna ujanja ujanja mwingi sana. Yaani kuna dini na watu wanafundishana. Usiwe mjinga. Hii ni TAG. TAG sio baba yako, sio mama yako. Kaa vizuri. Wa TAG ukishazeeka hawakutazami. Wewe endelea kubunga bunga. Utaaibika. Wanaanza kukutajia, unamuona fulani, unamuona fulani, umeona fulani, umeona alivyomaliza, unaona alivyomaliza, unaona alivyomaliza. Wanakupa mifano negative. Hawakutajii mifano ya watu waliotembea na Mungu.
Watu waliosimama na Mungu. Mimi ninaelewa watu waliotembea na Mungu wana na miujiza mpaka wamezeka. Inatokea. Yule mtu wa Mungu amekwenda kwa mke wa nabii. Analalamika anasema, mke wangu, mume wangu alikuwa mtumishi. Na sasa wamekuja kuchukua watoto wangu wangapi? Wawili. Na sina kitu ndani. Sasa mimi sijui hata nitafanyaje. Mjane ambaye mume wake maisha yake yote alimtumikia Mungu na hakuna kitu ameacha. Na yuko hapo watoto wake wawili wanakwenda utumwani. Nabii wa Bwana amepita pale. Anasema una nini ndani? Anasema nimebakiza mafuta. Anasema leta chombo. Alifungua kampuni ya kuuza mafuta. Huyu Yesu ni mwaminifu. Huyu Yesu ni mwaminifu. Mzee wangu wa kanisa anaondoka kwenda masomoni. Askari amemaliza, anakwenda masomoni kuongeza elimu ya sheria. Ana watoto wake wote wanasoma academy schools. Shule moja pale Zanzibar ambayo huwezi hata kusoma ile shule kama huna hela ya kutosha. Wakisoma majina hivi wanaruka majina ya watoto wake. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Amerudi kutoka masomoni. Anaenda pale. Anasema sasa nimerudi masomoni, niangalieni madeni yangu nilipe. Wanasema madeni yako yote yamelipwa. Kalipa nani? Mbona hapa hayaonekani yamelipwa? Katibu wangu wa kanisa. Huyu Yesu ni mwaminifu. Hajatenda miujiza then, anatenda miujiza hata sasa. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Atakutendea miujiza mpaka ushangae. Utapata viwanja, utajenga jengo, usilaumu mtu. Ukipata support sawa, usipopata usilaumu. Hivi najiandaa kupanda kanisa Dodoma. Sijaruhusiwa bado, bado niko ofisini. Lakini mzee akisema shambani, mnitafute baadaye. Nitapanda, naanza na mtu huyu mmoja. Mimi sio miongoni mwa wale wanaolalamika, nilikuwa na kanisa kubwa, mimi mnanipa la watu wawili, watoto wangu watakula nini? Mimi sina shida hiyo. Watakula tu. Najua kutembeza vitumbua, najua umachinga, nimefanya kazi zote za kufyatua matofali. Yaani kama Bwana anasema ile shule haikueleweka, unarudia tena. Unarukaje sasa darasa? Unarukaje darasa? Unataka kuruka darasa kati hujafaulu? Lazima urudi tena hilo somo. Watu wanapokuja ibadani wamekuja wakutanishe na mbingu, wakutane na Mungu wao. Na iko gharama ya kulipa. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie. Kama TAG, ni kitu gani tumepungukiwa? Ni elimu gani hatuna? Ni degree gani hatuna? Ni elimu gani hatuna? Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Karekebishe ibada na viwango vya ibada. Watu watoke hapo wamekutana na Mungu. Unafikiri kwa nini watu wanaenda kuombewa kwa mitume? Wanaenda kuombewa kwa manabii? Wananyweshwa mafuta. Na sisi tuko hapa. Mtu amekuja na kansa miaka nenda rudi, anaondoka nayo kanisani. Na unamwambia jipe moyo, Mungu atakutokea tu wakati wowote. Unaweka promises zisizo na maana, promises zisizo na majibu. Magonjwa yanaua watu wetu, pressure zinaua watu wetu, kansa, visukari, vio, maaleji yanakula watoto wetu. Na sisi tuko tujipe moyo. Mimi alinijua mwanamke mmoja, mama mmoja, hana hata elimu, hajaenda hata chuo cha Biblia, alinyang'anya mshirika nikiwa Zanzibar. Akaja akasema, akamwambia mshirika wangu ana mtoto wake ana pumu ya Yesu. Alipiga nayo masaa 6. Yuko tu mpaka akaingoa yule mama. Alipoingoa yule mama aliniaga na nilimtoa kwenye ulevi yule mama. Alikuwa mlevi wa gongo kwenye vile vizinge vya Zanzibar. Akaja kanisani mtoto wake ana pumu nikashindwa kuitoa. Akaenda kaingoa yule mwanamke yule ambaye hajaenda hata chuo cha Biblia. Na mimi na degree yangu ya elimu ya duniani na ya theolojia. Ziko tu hapo hazina majibu. Asienda shule akanyang'anya mshirika. Utanyang'anywa mshirika na kilemba hicho. Mimi nilipotoka pale sikwenda kusema nilienda magotini. Nilipoibuka huko nikatangaza mkutano wa siku 7, Yesu ni Mungu. Tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Nainua macho hivi namuona yule mama yuko pale, nikamuita, njoo nikamatie mic. Nimetoka machimboni. Ilikuwa ni kibandiko tu. Yaani watu walifunguliwa.
Na yule mama yuko pale. Yaani nilipigwa goli moja, mimi nilimpiga magoli kama 100 hivi. Nenda machimboni ndiko Mungu anakopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakula kitabu, tunakula shule, tunaiva. Tukishaiva tunazama kwenye machimbo. Tukiibuka huko, mguu mmoja shule, mguu mmoja upako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kikaeleweka. Karekebisha ibada. Pandisha viwango vya ibada. Watu watatambua hapa yuko Mungu. Watu watatambua. Unafikiri Elia alikuwa anasema according to Webster Dictionary? Elia alimjua Mungu, lakini pia alikuwa na nguvu za Mungu. Tunamtaka Bwana, sio Bwana tu, na nguvu. Mungu ajibie kwa moto ndiye Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana ukienda na maneno matupu utaitwa Farisayo. Unaijua kweli yote, lakini haiwezi kuwasaidia watu. Tubadilishe viwango vyetu vya ibada. Sisi ni Wapentekoste, ni watu wa nguvu za Mungu. Walipoteza viwango vya ibada. Namba mbili, neno la Mungu lilikuwa adimu wakati wa Samueli, wakati wa kuhani Eli. Adimu. Adimu. Na sasa hivi ndivyo watu wanapofanya. Kwa sababu jumbe nzuri ziko kwenye Google. Ukigoogle unapata jumbe huko. Ukienda kwenye YouTube wahubiri wengi tu. Unasikiliza, una copy, unaenda una paste. Viporo. Watu watakula viporo watakuwa na afya. Kama wanaweza kula viporo, wanakuja kanisani kufuata nini? Kama wanaweza kula viporo. Na kuna mtu mmoja alikuwa anasema hivi, sasa hivi wachungaji wetu wana Google. Jumbe wana Google. Mtu wa Mungu usigoogle, Google yako iwe kule kwenye machimbo kule. Ndio kule una Google. Sio kwenye YouTube. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka na ujumbe kule, ukiweka na elimu uliyopewa vizuri, unapata delivery ya ukweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu lilikuwa adimu wakati ule. Hakuna mafunuo, hakuna mguso. Watu wanajaza notes. Wameandika hivi, ukiwaambia wa TAG, leta daftari zenu, wanakuja na robota. Notes zimejaa, wameandika pointi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini hakuna mabadiliko. Tunataka mabadiliko, watumishi wa Bwana. Amen. Wakati ule hakukuwa na waombaji wenye nguvu. Hakukuwa na waombaji wenye nguvu. Akaona watu wamsikilize, akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Akazunguka, akaenda, anabandika mkono. Mtoto akainuka. Maiti ilifufuka ndani ya kanisa la TAG. Yuko pembeni na kikosi cha jeshi pale. Kile kikosi cha jeshi kikatengeneza plaque maalum ya JWTZ ya kutambua ya kwamba hapa mtaani kwetu yuko mtumishi wa Mungu. Wakaileta kanisani na combat zake. Plaque. Huu ni wakati wa revival baba. Tutapewa tuzo na taasisi ambazo hata hatujui wamegharimia shilingi ngapi. Ni saa ya kuamka kutoka usingizi, ni pandisha viwango. Pandisha viwango. Pandisha viwango. Yule mama alipoona mambo hayawezekani nyumbani, mambo hayawezekani kwenye akili, mambo hayawezekani, akaamua nitamtafuta Bwana. Ilipigwa fire mpaka waliokuwa wanamtazama hawakuelewa ile meeting. Lakini mwisho wa siku linatoka litoto Samueli, alafu linamwachilia nyumbani mwa Bwana, alafu unakutana na kipindi cha uamsho. Toto linatabiri, toto linasikia, toto linasema, toto linaona, viwango vimekaa sawa. Nyinyi ni zao la mpango shughuli wa kwanza wa moto wa uamsho. Mungu akupeni macho ya kuona na masikio ya kusikia. Nendeni kwa ujasiri, kafanyeni mlilokusudiwa. Naomba simama. Inua mikono yako juu namna hii. Naomba sema pamoja nami maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu
tunakushukuru.
tunakushukuru.
Umetuita wakati wa uamsho
Umetuita wakati wa uamsho
na saa ya mabadiliko.
na saa ya mabadiliko.
Iko gharama ya kuita, iko gharama ya kulipa, iko gharama ya kulipa kwa mikesha, kwa mifungo, kwa maombi, kwa uaminifu, kwa kujitoa bila kujihurumia, bila kutazama watu.
Iko gharama, iko gharama ya iko gharama ya kwa mikesha, kwa mifungo, kwa maombi, kwa uaminifu, kwa kujitoa, bila kutazama.
Naomba tusaidie.
Naomba
Umeliita kanisa la TAG, litimize wivu wako.
umeliita kanisa la litimize,
Umeniita na mimi katika saa hii nitimize wivu wako.
ita na mimi
Naomba nipe neema ya kusimama kwenye nafasi yako katika jina la Yesu.
naomba unipe neema ya kusimama katika nafasi yako katika jina la Yesu.
Ukiwa umetulia, naomba nikuombee neema ya Mungu juu ya saa ambayo Mungu ametupa. Baba, uko wajibu mkubwa. Tunahitaji mamilioni ya watu katika ufalme. Tunahitaji maelfu ya makanisa. Tunahitaji maelfu ya watumishi. Tunahitaji maelfu ya makanisa mapya. Tunahitaji mkono wako utufadhili vyuo vyetu vyote. Tunahitaji kupanuliwa kwa vyuo. Baba, umesema niombeni nami nitawapa, bisheni nami nitawafungulia, tafuteni nanyi mtaona. Kwa kuwa yeye anitafutaye kwa moyo wake wote na kwa bidii nitaonekana. Hili ni zao la uamsho. Mungu, naomba wape neema, wape neema, kwa kuwa najua iko vita mbele yao, yako mapingamizi mbele yao, ziko dhoruba mbele yao. Naomba wakaanze vizuri na wakabidhi mikononi mwako na kusanyiko la wacha Mungu mchana wa leo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba sema amina.
Amen. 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 Hotuba ya mgeni rasmi, hotuba ambayo imesheheni mambo mbalimbali mazito ya kutusaidia katika utumishi, ni juu ya kumtegemea Mungu unayemtumikia. Wakati mgeni rasmi anaenda kuchukua nafasi yake, akisha keti, umati, kusanyiko, tunaweza kuketi anapoketi yeye. Asante sana meza kuu, asante sana. Basi naomba tuketi kusanyiko zima, na muda huu baada ya hotuba hii ya nguvu ya maana, kwaya Peace and Love mjipange ili kwamba mtupatie wimbo wakati tunaelekea kukusanya sadaka.